Na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti leo Oktoba 20, 2016, tukiwa na magazeti ya hardnews, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na magazeti ya hardnews kwa siku ya leo, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Scorpion nje ndani, sababu mabadiliko ya hakimu shtaka hizi. Ni habari kabisa kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine nasema 66,000 watoswa mikopo vyuo vikuu, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lema afunguka bifu na Gambo ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili, unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari nyingine sema kafu ya washtaki rasmi msajili wa vyama Lipumba, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Faini ya shilingi 500,000 kila bao trafiki yakataliwa, uhakiki vyeti feki balaa kwa walimu, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini tukimalizia na habari nyingine ya michezo, kuna habari inayosema ya Chirwa Msuva waulize Toto. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia moja kati ya habari ambazo zimo katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe, habari inasema Scorpion nje ndani, ni ndani nje halafu ndani tena. Hicho ndicho kinachoweza kuelezwa kuhusiana na kile kilichomtokea mtuhumiwa kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha Salim Njwete mwenye umri wa miaka 34 maarufu kama Scorpion alipofikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala jana. Ni kwamba mtuhumiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo saa 2:51 asubuhi akitokea mahabusu. Alifutiwa kesi kwa muda baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuomba kesi yake iondolewe kwa kuwa hana nia ya kuendelea nayo, kisha akabaki tena mahabusu baada ya uamuzi huo uliomweka nje kwa muda kabla ya kupandishwa tena kizimbani na kusomewa mashtaka yake. Awali kesi ya Scorpion ilikuwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Adolf Sachore, lakini baada ya kuondolewa, kushikiliwa na kufikishwa tena mahakamani, kesi yake sasa iko chini ya hakimu Flora Haule. Chanzo cha yote, yani mtuhumiwa Scorpion kuachiwa na kisha kusomewa upya mashtaka yake, ni matokeo ya uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka DPP aliyeomba kufanya hivyo baada ya hatia awali kuwa na upungufu wa kisheria. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili nasema 66,000 watoswa mikopo vyuo vikuu, wakati serikali ikisema imetoa zaidi ya shilingi bilioni 80 kwa ajili ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu nchini, ni robo tu yaliyoomba ndio watakaopata. Hayo yalibainishwa jana na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu Abdulrazaki Badru kwamba kati ya wanafunzi 88,000 wa mwaka wa kwanza walioomba mikopo hiyo ni 21,500 pekee ndio wamekidhi vigezo. Kutokana na takwimu hizo, ni dhahiri kwamba wazazi wa wanafunzi 66,500 watalazimika kuingia mifukoni kuigharamia elimu ya juu kwa watoto wao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema Lema afunguka bifu na Gambo. Mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema amesema chanzo cha ugomvi wao na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ni kiongozi huyo ya serikali kupenda kuingilia majukumu ya wenzake bila sababu. Wawili hawa walipishana kauli na kusababisha vurugu wakati wa hafla ya uwekezaji jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto jijini Arusha. Akizungumza na Nipashe jana kwenye eneo la ukumbi wa halmashauri ya jiji la Arusha, Lema alidai Gambo ana tatizo kutokana na kula kiapo cha utii na kupewa maelekezo kuwa akifika Arusha kila kitu awe nacho kwa kuwa jiji hilo lina upinzani. Lema alidai hakubaliani pia na uteuzi wa Gambo kutokana na mkuu wa mkoa huyo kushtakiwa katika kesi tatu akiwa mkuu wa wilaya Korogwe na zote alishindwa. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe, kuna habari inayosema uhakiki vyeti feki wakimbiza walimu. Baadhi ya walimu nchini wamekimbia vituo vyao vya kazi kutokana na uhakiki wa vyeti unaoendeshwa na serikali kubaini watumishi hewa na wale wasiokuwa na sifa kwa kukosa vyeti halali vya kitaaluma. Hayo yalibainishwa jana na katibu msaidizi wa tume ya utumishi wa walimu TSC Christina Hape wakati alipokuwa akijibu maswali ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge, utawala na serikali za mitaa. Hape alisema amepata taarifa kwa baadhi ya walimu waliokuwa wakifanya kazi pasi na sifa za utumishi huyo kuyakimbia maeneo ya kazi kutokana na serikali kuendesha zoezi la ukaguzi wa vyeti kwa watumishi wa umma. Hata hivyo, alisema kwa sasa bado hawajapata idadi maalum ya walimu ambao wamekimbia zoezi la uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma, lakini mara tu litakapokamilika watapata idadi kamili ya walimu hao waliokimbia vituo vyao vya kazi.
Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, na hizi ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu nalo leo katika ukurasa wake mbele limeandika Scoprion asomewa shtaka jipya kotini. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema upande wa pili mwanafunzi panyarodi. Habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkuu wa shule ya sekondari Lumo Catherine Urio amezungumzia tukio la kupigwa kwa mwanafunzi wake Isaac Ernesti ambaye anahusishwa na kundi la uhalifu la panyarodi na kusema kuwa maisha yake ya shule haendani na anayodaiwa kuyafanya mtaani. Isaac mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kuwa mwanachama wa kundi la uhalifu la Taifa Jipya lililopo Mbagala, Dar es Salaam, Oktoba 15 mwaka huu alitiwa mbaroni na kupigwa na wananchi wenye hasira kali na kupoteza fahamu na kudhaniwa amefariki dunia. Akizungumza na Mtanzania jana katika shule ya sekondari Lumo iliyopo manispaa Ilala, mkuu wa shule hiyo Catherine alithibitisha kumfahamu Isaac na kusema kuwa ni mmoja wa wanafunzi wenye tabia nzuri na si mkorofi anapokuwa shule. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele zinasema Gambo Lema wa muibua Dr. Slaa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Wahariri waomba muda kujadili muswada, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Lakini tukiangalia katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema wazee wapinga Yanga kukodishwa kama sufuria, na ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia habari mojawapo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania, habari inayosema Gambo Lema wa muibua Dr. Slaa. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amemshambulia mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo huku akimtaka aache siasa za majitaka. Dr. Slaa alitoa kauli hiyo kupitia taarifa iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii huku akisema cheo alichonacho Gambo ni kikubwa, lakini alichokifanya. Dr. Slaa alitoa kauli hiyo kupitia taarifa iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii huku akisema cheo alichonacho Gambo ni kikubwa, lakini alichokifanya na propaganda alizozipiga amemdharau na kumpuuza. Hatua ya Dr. Slaa imekuja siku moja baada ya Gambo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kuvutana hadharani kuhusu uzinduzi wa mradi wa maendeleo wa shilingi bilioni 9 wa ujenzi wa hospitali itakayohudumia bure mama na watoto, huku sehemu kubwa ya gharama zake ikiahidiwa na wafadhili kutoka Marekani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema polisi da waua majambazi 6, wengine watupa begi lenye silaha na kutokomea, watoto wana Handeni wakichezea gobore. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini habari hii inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema waziri mkuu amtumbua mkurugenzi wa maji Lindi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Kamati ya bunge yakataa faini ya shilingi 500,000, ni habari ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 3 inasema RC Arusha ni Gambo, Rais John Magufuli amemhakikishia RC Arusha kuwa hajamwengua kwenye nafasi yake. Habari nyingine inasema kesi ya Scoprion, mahakama ya wilaya Ilala imefuta na kumsomea upya mashtaka Salum Jete mwenye umri wa miaka 34 maarufu kama Scoprion. Lakini katika habari ya michezo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo inasema Yanga sasa imenoga. Yanga jana walishusha pumzi baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Toto Africans ya Mwanza. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, habari inayosema polisi dawa huwa majambazi 6, watu 6 wanaotuhumiwa kuwa majambazi hatari wameuawa katika majibizano ya risasi na polisi katika eneo la Mbezi kwa Yusufu Makondeni katika manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa kanda maalum naibu kamishna wa polisi Lucas Mkonda, watuhumiwa hao waliuawa katika majibizano ya risasi na kikosi maalum cha kupambana na ujambazi wa kutumia silaha. Mkonda alisema wamepata taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa kuna kikundi cha watu wenye silaha wamejipanga kufanya tukio la ujambazi kwa kutumia silaha kwa mfanyabiashara aliyekuwa akitoka benki ya Diamond Trust Bank DTB tawi la barabara ya Nyerere ambaye angepita katika barabara hiyo kwenda mkoani Morogoro. Alisema baada ya kupata taarifa hizo, polisi waliweka mtego na majambazi hao wakitumia gari aina ya Toyota Carina lenye namba za usajili T 970 DGZ rangi ya fedha, walionekana wakilifukuza.
Gari la mfanyabiashara huyo kisha kulipata na kumsimamisha kwa nguvu. Majambazi wawili wakiwa na bastola walishuka katika gari hilo baada ya kugundua kuwa wameingia kwenye mtego wa polisi. Walianza kufyatua risasi kwa askari wakitumia bastola, na wengine waliokuwa wamejaa kwenye gari yao walianza kushuka huku wakifyatua risasi kuelekea kwa askari, alisema kaimu kamanda Mkondya. Alisema kutokana na hali hiyo, askari walianza kujibu mashambulizi na kuwaua majambazi hao, na baada ya upekuzi zilipatikana bastola mbili, moja ya kijeshi aina ya Chinese ikiwa na risasi moja ndani ya kasha la risasi na nyingine aina ya Browning ikiwa imefutwa namba zake na maganda sita ya risasi yaliyookotwa katika eneo la tukio. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, na habari zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo limeandika Sefu amburuta msajili wa vyama kotini, apinga kumtambua Lipumba wenyekiti CUF, AG naye ajumuishwa kwenye kesi hiyo. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu ambaye zinasema Scoprion achiwa huru kwa dakika 5, vyeti darasa la 7 kidato cha 4 sasa kupanda mti, wadau habari waomba muda zaidi. Lakini pia kuna habari inasema ugomvi wa Lema Gambo wahamia mitandaoni, na katika habari za kimataifa kuna habari inasema wachambuzi watilia shaka sera za Clinton. Na tukimalizia na habari ya michezo ambayo ipo katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Jambo Leo inasema Yanga ya chapa toto. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo kuna habari moja hapo ambayo inasema Sefu amburuta msajili wa vyama kotini, bodi ya dhamini ya chama cha wananchi CUF imefungua kesi katika mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam na kuwasilisha maombi matatu ikiwemo kutengua barua ya msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi aliyetengua uamuzi wa chama hicho. Bodi ya dhamini ya chama cha wananchi CUF imefungua kesi katika mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam na kuwasilisha maombi matatu ikiwemo kutengua barua ya msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi aliyetengua uamuzi wa chama hicho wa kutomtambua Profesa Ibrahim Lipumba kama mwanachama wa chama hicho. Mbali na Jaji Mutungi na Profesa Lipumba, bodi hii imewashtaki pia mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju na wanachama wengine 11 chama hicho iliyodai walikiuka taratibu za sheria za chama hicho. Akizungumza jana nje ya mahakama hiyo baada ya kufungua kesi, wakili wa CUF Hashimu Mziray alitaja kesi hiyo kuwa ni namba 23/2016, akieleza ameifungua kwa hati ya dharura kutokana na mambo yalivyo sasa ndani ya CUF, kwani hawajui hata ofisi zingine zinaendeshwaje. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, na habari zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili. Tukiliangalia pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele limeandika wanafunzi 66,000 wa vyuo vikuu wakosa mikopo. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kisa cha Scoprion kufutiwa na kufunguliwa kesi upya ni habari nyingine pia ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Wahisani wa mbeba Lema Arusha ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema Zitto Serukamba wa Kabako muswada wa habari ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. CUF ya washtaki rasmi Mutungi Lipumba, Nzoa Kova wachuana upya kotini kugombea nyumba, waganga wanavyofilisi wanaosaka utajiri bahati ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 34. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mahakama iliyoteua gazeti la Mwananchi kuwatafuta wadaiwa. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika Ndalichako apewa siku 7, atakiwa kueleza hatima na vyuo waliokosa mikopo ya elimu ya juu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Scoprion aachiwa, akamatwa tena, afunguliwa mashtaka yale yale kwa hakimu mpya. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Muswada sheria habari waipasua kamati ya bunge ni habari ambayo inaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini tukiangalia habari nyingine, kuna habari zinazosema CUF ya mshtaki rasmi Lipumba msajili, Gambo azushiwa kutumbuliwa. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga Sport Club ya washa moto Mwanza. Tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo, nalo limeandika migogoro ya wakulima na wafugaji, wanasiasa ndio chanzo, watajwa kuitumia kwa manufaa ya kisiasa. Kamati ya bunge yataka kuzikutanisha wizara 5. Ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Scorpion asomewa upya mashtaka, DPP alimwachia huru polisi wa mkamata. Ni habari nyingine tena hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa huo wa nne, ukurasa huo wa nne wa gazeti hili. Tukimalizia na habari nyingine, kuna habari inasema wanamsumbiji waadhimisha miaka 30 ya kifo cha Samora Bagamoyo. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika kafu ya mburuta msajili kotini, ni pamoja na Profesa Lipumba, wanachama wengine 11 waliosimamishwa waunganishwa na mwanasheria mkuu waiomba mahakama iwadhibiti. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Wadau waomba muda kupitia mswada wa habari, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua 4 jeruhi 22 ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Scorpion sasa mambo magumu mahakamani, polisi da waua majambazi 6, sakata uchotaji bilioni 8 niko lilaibua mazito. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga acharuka Mwanza yaipiga Toto 2-0. Na ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani na Wembe, ambapo kama unavyoliona gazeti la Amani katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, vile vile katika ukurasa wa nyuma kama mnavyoliona pia lina habari tu nyingi, na zote habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti la Amani unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Amani. Tukimalizia na gazeti la Wembe, kama mnavyoliona nalo katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma vile vile kama mnavyoliona lina habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Wembe. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Burudani linatufungulia uchambuzi wa habari za michezo, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga mambo mpela mpela, ndio hivyo toto lapigwa, ndio hivyo toto lapigwa 2-0, Chirwa atupia tena. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Burudani. Habari nyingine inasema Rujimu asema siwapende wachezaji hawa, ni habari ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa ndani. Nyota Simba ajiweka sokoni, Kichuya kuendeleza rekodi yake leo. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Mourinho sasa atibuka, Paul Pogba, Ibrahimovic kufyekwa Man United, aliyekufa kwa kansa aibukia Manchester City. Ni habari hiyo nyingine ya kimataifa, lakini zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Burudani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Burudani kuna habari inayosema mleteni Guardiola mtaka Messi Man City. Ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Burudani. Habari nyingine inasema Mourinho kupigwa kitanzi, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Burudani. Spoti Starehe kwa siku ya leo limeandika mtanyamaza, Yanga idadavua watoto kama kawa, Chirwa kumbe mkali. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Spoti Starehe. Kichuya asema itakula kwao, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Omoji asema hawa lazima wakae, TFF ya mbana vibaya Ngasa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Spoti Starehe kuna habari inasema mnamtaka sio siri tena, Guardiola anamtaka Messi ndani ya Manchester City iwapo tu atakuwa tayari kuondoka Barcelona. Habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Spoti Starehe inasema Mourinho afunguka, na zote habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Mzambia aja na kiungo wake Yanga, ni habari ambayo hiyo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kusoma habari hii kwa undani zaidi. Hebu sikia huyo mmoja alichoambia Simba, ni habari nyingine pia hiyo. Chirwa sasa anateleza tu Yanga. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Arsenal yapiga 6, Man City yafa kwa 4. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti limeandika UEFA Arsenal 6, Messi 3, Ozil hat-trick, Man City yafa 4. Na ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele limeandika Toto 0-2 Yanga mtatupisha tu, yatakata kirumba yaanza kuisaka Simba, Chirwa atupia tena, bado moja afikie magogo. Ni habari kubwa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Mkutano Yanga uko pale pale, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Waarabu wa Oman waijaza minoti Simba, Kichuya anapiga Ambao FC hat-trick ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Tukiangalia katika habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Bingwa, kuna habari zinazosema huyu ndiye Pogba au Tango Pori, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 14. Messi amnyonga Guardiola Camp Nou, Arsenal yapiga 6-0. Ronaldo asema continue unapoteza muda Liverpool. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema full dose, Messi amnyonga Guardiola, Arsenal yapiga 6-0. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Azam ya banwa na Mtibwa Chamazi, ni habari hiyo pia nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na gazeti la Bingwa ndilo linatufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini ili uendelee kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini bado nakukumbusha kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom kupitia promotion yao kama Tampunga. Unaweza kujizolea mpunga kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 pamoja na milioni 100 ambayo itatolewa mwisho mwezi huu. Jina langu naitwa Alice Super.